Kwanza ni gwaride la ukaguzi na kisha baadaye ukumbini ni nyimbo za morali.
Vijana maua popote uchanua, twendeni tukaijenge taifa. Vijana maua popote uchanua, twendeni tukaijenge taifa. Oh, walile mama walile, walile mama walile.
Brigedia Jenerali Itang'are katika ziara hii aliyoambatana na Brigedia Jenerali Robert William Mtafungwa ambaye ni mwambata jeshi katika wakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa. Akizungumza na maafisa na askari walinda amani baada ya ziara yake ya kutembelea kikosi hicho, amesema kuwa lengo la ziara ya ujumbe huo ni kuangalia utayari wa kikosi, lakini pia kuwapongeza kwa kazi nzuri na utayari pale wanapopewa jukumu.
Kote tulipopita tumeambiwa mnafanya kazi vizuri sana. Kutana na uongozi wa Forces Headquarters Bangui, kutana na Chief of Staff kwa niaba ya Force Commander, alituambia kwamba Tanzania ni moja kati ya kikosi ambacho hana hata haja ya kukielezea, kwa sababu kukiwa kuna kazi yoyote kwenye priority Tanzania ni number 1. Kwa hiyo hebu mjipigie makofi kwa hiyo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, na mimi pia kwa niaba ya ujumbe wangu napenda nitumie fursa hii kwanza kuwafikishia salamu za afande CDF General Jacob John Mkunda ambaye ametuagiza kuja hapa kwa ajili kwanza kuwapongeza kwa kazi nzuri, pili kuwatakia heri katika majukumu yenu, tatu kuangalia utayari wa kikosi kwa maana ya kwamba watu pamoja na vifaa. Kwa hiyo tuko hapa sisi kwa jukumu hilo. Sasa hivi hapa tunafanya kazi ya kuwasiliana na nyinyi kufikisha hiyo salamu, lakini tangu mchana tumepata operation brief tulipofika, lakini vile vile tumejaribu kutembelea, tumekagua vifaa, tumekagua mazingira mnayoishi. Kwa hiyo ni sehemu ya kilichotuleta hapa.
Aidha, Brigedia Jenerali Itang'are amewataka walinda amani hao kuzingatia maadili ili wasichafue Umoja wa Mataifa.
Jeshi lote tuko watu wangapi? Lakini nyie mmeteuliwa kuja kushiriki ulinzi wa amani, kwa maana kwamba mnaiwakilisha nchi. Kwa hiyo ukikaa siku zote unafanya kazi, kaa ukikumbuka kwamba unaiwakilisha nchi. Ukifanya kitendo chochote ambacho sio kizuri, bahati nzuri sitaki kuyasema yote, mmefanya mafunzo, mnaelewa kitu gani ambacho ni kibaya ambacho kinaweza kikachafua jeshi. Yaani utachafuka wewe, lakini kumbuka kwamba unaichafua nchi. Sitaki kuzungumza mengi, mkuu wa msafara atayaongea.
Kwa upande wake, mkuu wa TANBAT 6 Luteni Kanali Amini Steven Mshana ameshukuru jeshi la Tanzania kufanya ziara ya kutembelea kikosi hicho, lakini pia akawakumbusha askari yaliyozungumzwa na ameahidi kuendeleza mafanikio aliyoyaona ikiwemo kutekeleza maelekezo ambayo ameyapata.
Umetuasa tuendelee kuwajibika kulingana na dhamana tuliyopewa, lakini pia umetukumbusha kwamba tuendelee kukumbushana wajibu wetu wa kijeshi, lakini pia kulindana na nidhamu, lakini pia umekuja kutukumbusha mambo ya sera.
Nikiripoti kutoka hapa Berbérati Mambéré-Kadéï, mimi ni Captain Mwijage Francis Inyoma, TANBAT 6.